Mambo nasikianga inaitangwa anga liquid anga nini, unapatana huyu unapatana na yeye. Haya, tuanze maisha hapo. Mwezi moja, miezi miwili, miezi tatu, miezi tano. Hebu niambie, miezi yote mkikaa na mnakula na hii Nairobi. Ni ukweli? Ile maisha utakuja kupata hapo baadaye itakuwa namna gani? Itakuwa sasa wewe na wewe na ule. Lakini ule sababu au kuambia ukweli na wewe kumwambia ukweli. Hiyo ndio shida tuko nayo sasa. Yes.
Sasa ukimpata yule mwanamke hana mtoto na sasa mnaanza maisha, itakuwa ni nani, jukumu la nani haswa?
Yes. Yes.
Nani ataamua? Mimi nataka watoto fulani, huyu mimi nataka watoto fulani, ama mimi nataka wanaume, mimi nataka tu mtoto wa kike, itakuwaje?
O, mwenye ata yeah.
Nani anaamua? Ni wewe ama ni mwanamke?
Unajua mwanamke saa hii for now, mwanamke ndio ataamua venye atafanya. Wewe utaweza kuwa ukizunguka tu, si unaelewa venye nasema? Lakini venye unataka utaitibisha venye unatakanga. Huyu ndio atakuja kuamua venye anataka.
Mbona yeye aamue vile anataka na sio wewe?
Basi ndio sasa ndio nimekuambia namna gani ile kuwasiliana ndio imekuwa sasa ngumu. Sababu ule nikimwambia hivi alisikizi, atakusikia, lakini ile mambo amepanga yeye mimi sijui. Eh? Ingawa kupiga ng'ombe imelala imevunjika mguu, itainuka? Haiwezi inuka. Yes.
Naam, Martha, kuna uwezekano wa familia au wale wachumba au wale wanandoa kuamua idadi ya watoto labda, na labda ni nani anafaa kuangalia swala hilo?
Asante sana kwa hilo swali. Kama jamii tumepeleka hili jukumu kwa mwanamke na sipendelei kama mwanadada. Tumepeleka huu msukumo kwa wanadada sana sana, ingawaje kuna hizo efforts za organization na government kuhusiana na hizi programs za family planning kwa public, kwa hizi vituo vya huduma in terms of family planning. But msukumo kwa progress inaenda polepole, but still hiyo stigma iko na inatulemea kama wanadada.
Kwa hivyo kwa sasa utasema wanaume hawahusiki kikamilifu katika upangaji uzazi?
Kunao ambao wanapanga uzazi, lakini hiyo naweza kasema ni kama punje la mchele katika bahari. Wako, lakini sasa hawako kwa idadi ambayo tungependa sisi wanadada kuwaona wanaume wakiingia katika hilo jukumu la kupanga uzazi.
Sababu haswa ni nini? Ni aibu? Wanaona aibu kujiingiza katika upangaji uzazi, ama tuseme mbinu zao ndio wanaogopa kutumia?
Kabisa. Naweza sema tu ni kulingana na jamii vile ambavyo kila mtu amelelewa. Tumelelewa kwa kupelekea tu msukumo wanawake, especially ili jambo ama dhana ya upangaji wa uzazi. So, I think hiyo ndio ina influence how we decide na vile ambavyo tunatangamana kulingana na hili dhana la kupanga uzazi.
Benjamin, Martha anasema kwamba wanaume wamewachia wanawake jukumu la kupanga uzazi. Umempa mwanamke pale nyumbani, wewe sasa ndo utashughulika, utaona tutapata watoto wangapi, tunahitaji kama ni wa kike wangapi, wanaume wangapi, Mwenyezi Mungu yajua hiyo. Lakini sasa kama binadamu wewe sasa umeshamwachia jukumu hilo, inafika mahali tena unaona imezidi, unakuja unaanza kumlaumu.
Aya, hapo ni kweli na umeongea kabisa. Shida ni moja. Ule kuna kitu nimesema hapo. Anaweza kuwa, unajua kama saa hii anaweza kuwa anakupenda. Umenishika? Na mimi simpendi. Ni ile maisha nataka kukaa tu na yeye. Unaona? Na ndio sababu unaona saa ingine mtu anakaa anakaa anakaa, unajipata uko na miaka kama 50, 40.
Kabla muingie katika ndoa, uliamuaje kuingia katika ndoa?
Yes.
Umesema humpendi na tayari mnafaa kupanga uzazi, muwe na familia, mtaingiaje kwa ndoa kama hiyo?
Yes. Aya, ndoa.
Inamaanisha pia tayari upangaji uzazi hapo hatuzungumzii tena.
Aya, hiyo ndio shida moja tuko nayo kama sisi vijana ama watu tunakomaa sasa. Sababu unaona kama huyu ameenda kazini kwake, mimi nimeenda shughuli zangu, si ndio? Ile mambo anafanya haikufurahishi. Ile mambo mimi nafanya pia mimi mfurahi. Unaona? Ule mwanamke ndio anafika mahali aone hata nikimzalia mtoto mwingine hawezi mlea. Umeshika? Sababu nimesikia ako pande ile. Akasikia uko pa, unajua mambo itokaje kwenyu kwa akili. Hata mimi kwangu huwezi toka. Sasa ndio unaona mambo mahali tumefika. Ndio sababu nikasumbukia kwenda wapi? Mimi nikiwa kama huyu mwanamke. Mimi kama tupatane na wewe, mimi naenda kwenyu uniambie hapa ndio kwetu nyumbani.
Haya, twende pale nikwambie kwetu ndio hapa nyumbani, si ni kweli? Haya, nimekujengea kanyumba kama kale hapa ndio kwetu kutulia. Kama Nairobi tunatafuta, si ni kweli? Sasa unapata kijana hata kang'ombe hana nyumbani, hana chochote. Sasa mwanamke kama umemlea, umemuoa.
Kwa hivyo na maana hutataka watoto kwa sababu hauna uwezo wa kuwalea ama itakuwaje?
No, watoto utapenda kulingana na venye nyinyi mmejipanga. Ni kama saa hii uko na 100. Unataka kununua unga. Saboka lazima utafu. So ni kumaanisha ukiwa na unga pamoja kama mahitaji yake.
So itategemea mahitaji. Shukran sana.
Yes.
Kadzo, tuchangamkie tu kidogo tuone swala hili. Nani haswa na jukumu hilo la kuangazia hawa watoto katika familia? Benjamin anasema kwake ataangalia mahitaji, ana uwezo gani wa kutoa kwa sababu ya watoto.
Nichangamke niimbe ama ni
Wewe zungumza tu, changamkia kidogo, nataka Benjamin kidogo apate nafasi aelewe.
Shukrani. Ngoja kwanza niliweke katika msingi, huenda ikawa halijaeleweka vizuri, ndo tuseme sasa tunaenda wapi. Hii ni jamii, walikuwa wawili wamekuwa kitu kimoja. Sasa katika mikakati ya kuanzia kulilima shamba ambalo hao wenyewe wamelianza katika maisha, jukumu la ni nani au ni nani atakayepanga uzazi, hilo jukumu ni la nyinyi nyote wawili. Tutazaa watoto wangapi ili tuweze kuwalisha, wavae na wasome vizuri. Tukilisema litaelemea upande mmoja, litakuwa linafanya makosa. Na ndio maana mume akifika hapa anasema tupumzike kidogo, basi na wewe unajua tunapumzika. Tunataka watoto wangapi? Wanne. Na watoto wanne tumewaspesi vipi? Sasa nyinyi wenyewe mnafanya nini? Tabia mbaya ni ile zinakuja ambazo hazikupangiwa, na si tabia mbaya, maanake mlicheza wenyewe mchezo. Makosa mliucheza tu, hamkujijua kama mtakwenda anguka kwenye matope. Haya, huyu amekuja. Sasa hata kama atakuja, mkubalini, maanake huyo ni wenu.
Aha.
Kwa sababu kuna wazazi wengine wanasema huyu mimi sikuwa nimempangia.
Ama utapata mwanamume anatoroka.
Wengine mpaka wanasema akamtoe huyu mtoto.
Ama mwanamume anatoroka.
Unaona? Kila mtoto anakuja na riski yake. Haya mambo ya kuanza kuzorotana ati kisa ni sababu ni watoto ni makosa. Kwa sababu wengi tunawazaa na hatujui atakaokuja kutuokoa ni kina nani. Wengine tumezaa madaktari, wengine tumezaa waendesha ndege, wengine tumezaa paka ondoa roho zetu pia. Ule mtoto aliua wazazi wake, sasa alikuwa mtoto. Sasa ni jukumu la mke, ni jukumu la mwanamume, hao wawili wakae waelezane. Mimi najua mimi napokea hiki na mke wangu pengine huna kazi, ama wewe pia wapokea hiki. Hatutaki tulale njaa ama mtoto wetu akose malazi ama tufungiwe mlango. Sasa ni nyinyi wawili mnakaa, mnazungumza, mnaelewana. Mtakapoelewana basi Mwenyezi Mungu ndiye anayeleta watoto. Maanake wengine hata wana watoto mmoja tu, wengine watoto wawili, wana mume wako wana mbegu mbili tatu zishaisha, wengine wanazo. Sasa Mwenyezi Mungu atakaye kujalia na useme huyu ndiye, basi mwashikana mwalea watoto. Lakini lazima mwanzo muanze wewe na mume mshikane, mwekane pamoja, akili zenu na mioyo iwe pamoja, muelekeze mwende sawa. Lakini si ati mume peke yake ama mke peke yake atapanga mambo ya mpango uzazi, hapo itakuwa inafanyika makosa.
Benjamin, umemsikiza Kadzo amesema kuna wakati ambapo labda mumepanga lakini sivyo, inabadilika, inakuwa sasa labda umepata pacha.
Unamsikiza vizuri? Yes. Yes.
Kuna wale wanazaa mpaka wanne kwa mara moja na unapata mwanamume anatoroka, inakuwaje kwako? Unaona ni sawa?
Hiyo ndio sababu umesikia huyu mwenzangu venye ameongea ukweli. Tunasikia yule mtoto kama alishika wale akawaua. Ni ukweli, sio kupenda kwake. Ni ile roho ya kuonyesha mtoto wako ama watoto wako uliwazaa ukawaacha. Sasa huyu mtoto anataka afanye namna gani? Jameni, tuseme ukweli. Ndio sababu na huyu amesema ukweli, ukikuwa na mtoto umuonyeshe upendo wako. Ukiwa na bibi umuonyeshe upendo, ndio hii na tuko hapa pamoja. Mko together. Hakuna kitu hamwezi fanya. Lakini mkianza huku niko kando na mimi niko kando. Hapa nikikukosea, haya siwezi kuomba msamaha. Mimi ndio kichwa, mimi ndio kichwa. Hapo hakuna boma. Sasa ndio unasikia hata mkizaa mtoto mmoja, hata unaweza lala mwanamke upate watoto wanne. Abu amesema mkiwaonyesha upendo wote, mtakuwa pamoja. Na huyo mtoto hata ukimlea kale kaunga kadogo mko nayo, kila kitu mko nayo kidogo, mnaishi pamoja. Huyo mtu ataenda mahali hata kukosea. Lakini sasa tumefika mahali tukiwa pale tunaanza kugombana mimi na wewe. Unajua yule mtoto pia anaona. Atafuata tabia zenyu. Fanya mnagombana, ehe baba. Jana walikuwa nakosana na mama. Ataambia mwenzake pale, atasikia hata Jirani akisema, unasikia venye alikuwa anaongea usiku, ule mwingine venye alikuwa anaongea, unaona hiyo sio boma. Sasa nyinyi wawili ndio mnaweza unda boma. Usifikirie mtu mwingine kama wewe ama huyu atakuja kunisaidia.
Naam, Martha, umeona kwamba labda ni jamii imekosea kwa kumpa jukumu hilo mwanamke kwa sasa, kwa sababu unaona visa kama vingi ambavyo vinajitokeza, utaona kwamba vinahusishwa sana na mwanamke kupewa wajibu huo wa kuchagua na kuamua, na inafika mahali anachagua na inakuwa ni kama ana makosa, amefanya makosa.
Ukweli ni kwamba as much as tunasema ni uamuzi wake, katika uamuzi hatuja bado fafanua uamuzi ni kwa mwanamke. Ni mzigo ndo umeekewa mwanamke apange, lakini mwenye, ambaye ana decide ama anaamua sana sana huenda ni yule mwanamume katika ile relationship. Na hiyo ndo discussions ambayo hatujai kaongea kwa undani about.
Naam, shukran sana mtazamaji, tunaenda mapumzikoni. Tukirejea tu tutakuwa tunaangazia mbona wanaume wanajitenga sana katika swala hili. Utapata mwanamke pale anataka kwenda kusaidiwa tu kujua labda atatumia mbinu gani, na mwanamume hajihusishi hata kuenda tu hospitali tu kusikiza tu angalau wapate kuelewa mbinu ambazo zipo, labda zile ambazo yeye mwenyewe anafaa kutumia au zile mwanamke anafaa kutumia. Usiende mbali mtazamaji.
Mix of the Week in association with Airtel.
I don't check my energy.
Bossy, bossy.
Fast just got faster. Get fully locked on Airtel 4G. Enjoy our wider coverage. Airtel, the smartphone network.
Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. Dettol, tested effective against COVID-19.
In Kenya, 1 in 2 children suffer from cavities. Brushing with Pepsodent removes bacteria and repairs tiny holes before they become cavities. Because every smile matters.
Make is the bride.
Get 500 MB free kila siku and never miss a moment.
We've been following the daring story of Bob Mwiti, a Kenyan IT enthusiast who is helping Kenyan students pursue master's education in the US.
Scholarships are there. It's only that people don't have that patience.
Find out how many has he helped and how are they faring. On Kenya to the World, Tribal Trends, a Kenyan fashion house that dresses international celebrities. And on My Magical Kenya, hope in Diani as tourist numbers increase.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
This week on Churchill Show.
My career was starting to make sense. Then I fell in love and I left my job. Sijui ni kurogwa nini.
We feature the story of a radio queen, a beauty who decided to go after her passion against all odds. This is the amazing story of KG Kamene Goro.
Buy a value-added plot of land at the Garden of Joy off Kangundo Road, deposit 700,000 and get 16K and your Easter Mbuzi is sorted.
Call us on 0790 300 300.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama GumzoLaSato, na kama nilivyokueleza awali, nitarejea tu nikiuliza mbona wanaume hawajihusishi katika upangaji uzazi. Unapata mwanamke pale hiyo anaja anajitoa mwenyewe, anajipeleka hospitali kuangazia mbinu ambazo anafaa kutumia kupanga uzazi. Benjamin, kwako tu, wewe unajua kuna mbinu zipi za kupanga uzazi ambapo mwanaume au mwanamke anatumia?
Hiyo
Ukimpa jukumu, wewe unajua mbinu ambazo zinafaa kutumika?
mimi hata siwezi jua kitu kaa hiyo mimi. Hiyo ni ngumu.
Martha,
Hebu jibu ya Martha.
hebu nikuulize, mbona hujui na unampa mwanamke jukumu la kufanya kazi kama hiyo ama kupanga idadi ya watoto?
Kupanga idadi ya watoto ni ile.
Ama akikosa unamwambia mbona hutumii?
Ndio sababu nimesikia unajipanga wewe mwenyewe.
Kwa hivyo wewe huhusiki kabisa.
Mimi hiyo mambo hapana, hata sijui hiyo ni vitu zinakaa namna gani. Ndio sababu unaona hii mashida yanatupata. Ni kama uende pale,
Sasa kwa hivyo unamlaumu mwanamke.
siwezi laumu mwanamke sana na mimi siwezi jilaumu pia. Sisi wote ndio nimekuambia tukiwa njia moja. Unajua ndilo unasikia umekuja ukiwa mambo zako, umekuja ukiwa hivi, wewe umekuja hata umekazi hivi, unaona?
But mwanamke pia anapitia mengi. Mwanamke pale anakuangalia vitu nyumbani, pia anakupikia, anakufanyia kila kitu, lakini pia mbali na hayo pia unampa majukumu mengine, anakupangia uzazi, anakusaidia kupanga uzazi. Hujui mbinu ambazo anatumia, labda pia mbinu hizo zinamwathiri kiafya, wewe unajua.
Basi hapo ndio umeingia sasa. Hii maneno ya kupanga uzazi. Hii maneno ya kupanga uzazi ndio imeona imetuletea hii mashida yote.
Gani hizo shida zipi?
Utapata hivi, huyu ametoka amejipanga hiyo uzazi yenyu hiyo sasa.
Si yetu tu, ya watu wote, yani kupanga uzazi kwa familia.
Ya ni sisi wote, kupanga uzazi sisi wote tuamue sawa, si ndio?
Ehe, hivyo kabisa.
Lakini kwa saa hii nakwambia kabla muelewane hapo itakuwa bado ni shida.
Ehe.
Umenishika. So ndio unaona mwanamke anatoka, wewe kuja tu na mambo zako, yeye ana shughuli na wewe. Wakati unajua sasa hata wanamke ndio naamua sasa, hapa tumepata kitu, tutaongezea watoto. Mko na kamoja? Lakini wakati kitambo ulikuwa mnajipanga, unapata kwenyu mko sawa, mmejipanga, mko hivi na hivi na hivi. Raudi ndio unapata mwanamke ndio akona jukumu sasa kusemanga sahi. Unapata ako na mimba. Lakini hakukuambia chochote, ni ukweli ama ni uongo? Hiyo iko sawa sahi. Lakini wewe hujui chochote. Yes.
Lakini ulimpa jukumu yeye.
Mimi sio wote wanajipatia jukumu, sio wote. Yaani ukweli. Sasa kujibu.
Martha, ni sawa mwanamume kuwa tu hivyo, yani kuachilia mambo, yani hata hajui mbinu ambazo zinatumika katika upangaji uzazi hata kwake mwenyewe tu.
Si sawa. Kwanza kwa sababu ni watu wawili katika ile jamii ambapo wanafaa kufanya hii decision, hii maamuzi. Na iwapo mmoja hana elimu tosha kuhusu hili jambo, then kutakuwa na dhana ambazo si za kweli kutokana na upande mmoja, ambapo italemea huyu mwingine na inaweza leta vurugu katika familia. Ndio maana nilikuwa nikisisitiza before tuende break kwamba information iko na sana sana tunapea wanawake pale katika vituo vya afya. Mhudumu anampatia yule mwanamke aki assume mwanamke ata make decisions, lakini akienda nyumbani anapata bwanake.
Lakini mbona nyinyi wenyewe hamuwahusishi hao wanaume, hata watafute tu pale nyumbani? Wakati mwingine najua kwamba mnatembea mnawatafuta wale wanawake, mbona hao wanaume hawatafutwi?
Efforts ziko, lakini it's still an assumption that labda tukiwaleta karibu tunaweza leta ile usawa katika decisions ambayo ya upangaji wa uzazi, lakini bado hatujafika hapo. Na nimependa sana swali lako la kusema kwamba mimi ambayo nimepata information kule katika kituo cha afya, nirudi nimwelimishe mume wangu na force. By force nimlazimishe ajue.
Umlazimishe ajue kabisa. Kuna wale hawataki hata ukianza tu kuzungumza kwanza ni kama wanafunga masikio, kama hata yani wanajishughulisha na mambo mengine. Lakini hao wanaume labda pale mlipo kuna wanawake ambao wanajitokeza na wanaume wao.
Ni wachache.
Wachache ambao wako na hiyo wito na hiyo courage ya kuongelesha bwana zao katika hili jambo sensitive sana katika jamii letu ya upangaji wa uzazi.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kama nilivyosema, tunaelekea pale, lakini katika mwendo mdogo sana. Lakini tutafika tu.
Mhm. Na nina Ben Kiambu hapa anasema ukionyesha bibi yako unaweza kuenda hospitali atakuzoea vibaya. Hey, hapa hata sijaelewa kazi lakini Irene Kirinyaga anasema wanaume wanajipenda, wanataka family planning lakini hawataki kwenda hospitali. Ukiwaambia wanaogopa kazi.
Unajua kuna swali umeuliza nyuma ukasema kuna aina ngapi za family planning.
Mhm. Mhm.
Aina ziko nyingi sana za family planning.
Mhm.
Kuna coil, kuna condom, kuna hii no plant, kuna hizi tembe, kuna sindano depo, kuna mambo mengi sana.
Mhm.
Kuna kalenda pia family planning.
Mhm. Aha.
Sasa kila nyumba ina, ama tuseme kila ndoa ina sheria na kanuni zake.
Mhm.
Vile ninavyopanga mimi sivyo anavyopanga huyu. Jambo lingine, huwezi enda kwa daktari akuwekee tayari family planning na hajui madhara yako yani gani.
Mhm. Mhm.
Hata kweli huwezi wekewa kweli hivi hivi mpaka upimwe uangaliwe, na mara nyingi sana wanaenda na waume zao, upimwe uangaliwe kama uko sawa kuwekewa, unawekewa.
Aha. Mhm.
Mara nyingine unaweza wekewa family planning, baadaye homoni zako zisibalance na hiyo dawa umewekewa, ikakuletea shida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wengine unasikia mimi siku hizi na pressure, wengine wanasema mimi siku hizi na yani, samahani, na bleed sana, siwezi, mpaka inaniletea kisunzi, mambo mengi.
Mhm. Mhm.
Wengine wanasema naisikia ni kama ambaye hata ndo naanza mimba sasa.
Aha.
Wengine hawawezi kwa sababu ya pressure, inabidi sasa wasifanye nini? Watolewe, wasipangishwe family nani, upangaji uzazi.
Mhm.
Sasa mtu kama huyo na mume naye amekubali ya kwamba kweli mke wangu ana madhara, wanashikana wanaenda kwa daktari, wanapewa mwongozo wa kutumia upangaji uzazi.
Mhm. Mhm.
Si lazima mke ameze tembe kila wakati, si lazima adungwe masindano. Kuna hizo njia, kuna hizo nini, hata kondom mwanamume anaweza chukua na atumie, lakini mpaka uelewe.
Mhm.
Mimi tayari siwezi zichukua nimpeleke mume wangu, imeanzia wapi ndio ifikie huko?
Mhm.
Na anajua ya kwamba tumefanya hivi kuspesi watoto ili wasome vizuri na waishi maisha mazuri.
Mhm.
Sasa ni jambo ambalo, samahani, tumeelewana likawa sawa, ili hata kesho tena akisema tuongeze, tutaongeza kwa sawa.
Aha.
Jambo lingine ambalo si zuri, usimlazimishe mkeo afanye family planning na wewe wazaa kule nje.
Mhm.
Hapo ndio makosa. Kwa boma lako unafanya family planning, lakini kule nje bado, baadaye unasikia fulani alizaa na fulani.
Sambaza tu. Mhm.
Sasa umekuwa sperm donor. Baadaye unasikia fulani alizaa na fulani.
Aha. Mhm.
Na pengine alimlazimisha mkewe asizae, anasema mimi kulea nimechoka. Wasikia? Mke anasema jamani, si tuongeze? Hapana. Na unasikia amefanya nini? Amezaa. Ni lazima, nimekwambia usifanye kitu kinyume cha mkeo. Elewana na mkeo. Wengine wanasema nikitumia family planning homoni zangu zinaisha kabisa, narudi nakaa sijui nakaa mpaka mume wangu sasa analalamika. Unaona?
Mhm.
Sasa ziko zinatusaidia sisi wamama, lakini zina madhara yake. Na tunazitumia ile ile tufanyeje? Maanake wengine shango zao ziko tu hapa, fanya hivi ashazaa, fanya hivi ashazaa.
Mhm.
Ndo naona haina haja nianze kusimama, nianze kuchangiwa kwa CDF, angalau nipumzike kidogo, ndo wanatumia hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mpaka nimekwambia bwana na bibi waelewane.
Mhm. Mhm.
Watakapoelewana wataangalia ile njia nzuri ya hao kuzitumia family planning, basi atazifanya.
Aha.
Manake siku hizi kuna paka ile ya mwanamume, siwezi iongelelea sana, manake sina daktari muhusika ambaye atatueleza kwa upana, lakini ni lazima kwa kila jambo watu waelewane.
Mhm. Mhm. Naam, umezungumzia swala hilo la kuna mbinu ambayo wanaume wanatumia. Mbinu hiyo haswa wengi wanaogopa vasectomy sana sana tunazungumzia. Unaweza kubali, Benjamin?
Mimi siwezi.
Mhm. Huwezi kubali kutumia hiyo.
Siwezi kubali.
Sababu?
Sababu ndio umesikia mwenzangu akisema hapa, hiyo madhara ndio inakuja kutukula sisi wenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukikubali ukaa venye huko ama muelewane venye nasema kuna kondom pale tunaweza tumia ati sababu ya inaona venye kunaendanga.
Mhm.
Sasa ati lazima udugo masindano ndio ati maisha iendelee.
Mhm.
Hiyo masindano unayo kwa mwili unajua ni nini unakero hapo?
Aha.
Hakuna.
Sasa mimi nataka kuniambia venye nilizaliwa hivi na nikaambiwa hivi ndio huko. Ati nikadungwa eti family planning kule ati sijui na whatever ati nisifanye namna hiyo ni maisha gani?
Kwa hivyo wewe unakataa, lakini mwanamke afanye na madhara yote apate yeye mwanamke, sio? Akikosea kidogo makosa ni kwake.
Itakuwa kwake.
Mhm.
Itategemea venye mimi na yeye tunajuana.
Mhm. Aha.
Unaelewa? Kuna ile unaweza sema mwanamke kuna ile hiyo family planning anaweza fanya whatever, si ndio?
Mhm.
Kuna space niko na mtoto mmoja.
Aha.
Ni kweli ako na miaka 2.
Mhm.
Huyu mwingine nimewekea space ako na miaka 3.
Mhm.
Unaona? So ni kumaanisha hiyo miaka iko hapo, hata nikiacha huyu mtoto pale, huyu mwingine ataweza kumwangalia.
Mhm.
Sasa nikiambia mama sasa enda job,
Mhm.
endelea na maisha na mimi niendelee hivi, kabla miaka ingine 3 ifike 4, tukue tumesonga songa kidogo, amefika kama class 5, class 6.
Mhm.
Unaona?
Mhm. Mhm.
So mkizaa kale kadogo kaanze kusukuma kidogo, hao wengine wakubwa watakuwa akiangalia mgani?
Mhm.
Sasa hiyo ndio maisha sasa.
Mhm.
Sababu ashakwambia ni sawa tumefika hapo, si ndio?
Aha.
Ataenda hivi family planning sawa So unajua nimeshatosha wale watoto, nimeona wako sawa na mimi.
Mhm.
Ni kweli. So itafika mahali mwambie hapana, basi tutaongezea kingine kama ama tutaongezea tungine tuwili. Lakini itategemea mahali mlikuwa ama kiwango ile mko nayo mnataka kwenda pande gani.
Mhm.
Hiyo ndio maisha sasa hivi tunafaa kufanya.
Naam, shukran sana Benjamin.
Yes.
Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tunaangazia madhara tu ya baadhi ya mbinu hizi za upangaji uzazi. Unapata wakati mwingine mwanamke kidogo anabadilika mwili, mwanaume anamwambia nenda zako bana, wewe umeshaharibika kabisa, sikutaki. Itakuwaje? Usiende mbali.
Mama Stevo, where are the kids?
I think they're upstairs doing their revision.
Oh, you guys are here. Maria and Steve, which revision papers are you doing today?
Baba, mimi nashughulikia maswali ya marudio ya somo la Kiswahili kutoka kwa gazeti la Taifa Leo.
Na wewe?
I am working on the mathematics revision paper from the Junior Sport magazine of the Daily Nation.
Wow, this is wonderful. Are the revision papers from Taifa Leo and Daily Nation working for you guys?
Yes, Dad. Wanauliza maswali yao kwa njia nzuri na nyepesi sana.
And the questions are in tandem with our syllabus.
Dear parents, invest in Taifa Leo and Junior Sport for KCPE and KCSE revision papers. Kwa maswali ya gazeti la Taifa Leo, usiukose uhondo huo kila Jumatatu hadi Jumamosi. In our Junior Sport, it's every Monday. Do not miss out.
Geisha coconut milk and honey, enriched with coconut milk for soft and moisturized skin.
Be strong and last long.
At the first sign of pain, you need a solution that you can trust to provide effective relief and is gentle on the stomach. Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix, pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
In Kenya, 1 in 2 children suffer from cavities. Brushing with Pepsodent removes bacteria and repairs tiny holes before they become cavities. Because every smile matters.
Look at you, I can stand the sights. I swear you make me crazy.
This coming Saturday on NTV Jam Down, a very beautiful guest straight from Kingston, Jamaica.
Hey, my name is Sugar, all the way from Jamaica, and guess what? This Saturday, I'll be live on NTV Jam Down with your Caribbean queen, Miss Katiwa. So join us as we celebrate women in the industry.
Bringing you the biggest and the baddest reggae show is none other than DJ Mo, and of course I myself, Miss Katiwa the Caribbean Queen. So, see you this coming Saturday. We have a date. Don't go nowhere. 10 p.m. up until midnight.
Make sure you tune in.
You see, there's no one in this world that
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4. Our best for you.
This is NTV.
Yajayo kwenye NTV Wikendi.
There is living in anxiety because you're not sure of what tomorrow holds. Right now, we've been informed that there is a second wave of COVID and we don't know the impact, the depth of that.
Wakenya watoa tathmini ya maisha yao kuhusu mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza cha korona nchini.
Tunatembea pamoja na safari yetu itafika mahali ya kufurahisha kila mtu.
Siku moja baada ya rais kupiga marufuku mihadhara ya kisiasa, wanasiasa wenzake wamempuuza na kukutana ovyo ovyo.
Kamata mtu mmoja anaitwa Charles Deus Majura ambaye naye alikuwa ni kinara wa kusambaza taarifa hizi.
Serikali ya Tanzania yatoa taarifa ya onyo kwa wanaoeneza uzushi kuhusu afya ya Rais Magufuli.
Namkujia tu saa 9 ya jioni kuangalia kama ako sawa. Asubuhi pia anakuja tu kuangalia maji yake kama iko clean.
Na katika juhudi za kuwahifadhi vifaru weusi, tuna makala maalum ya mwanamke ngangari katika hifadhi ya Sare.
Fast just got faster. Get fully locked on Airtel 4G. Enjoy our wider coverage. Airtel, the smartphone network.
Huyu ni Tina last week. Huyu ni huyo tu Tina this week. Kwani kuliendaje? Tina alichanuliwa na the huge GoTV Max discount.
What?
Aka upgrade to maximum entertainment for less. Sahi Tina anaget drama kibao in our telenovelas wiki nzima.
Are you sure?
Na fave show zake local from across the continent.
Now listen.
Cheza Kitina. Upgrade to GoTV Max for just 890 shillings. You get maximum entertainment for less. GoTV. Love it.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Smile through your day with a fresh breath and strong teeth.
From far with you.
Kabisa.
I even gifted you a magnificent house. Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
Vile Mike ni fan wa movie na futa, alibambika yake yote kupata discount ya GoTV Max. Akaget maximum entertainment for less. Kuna kuhata action tena. Upgrade to GoTV Max for just 890 shillings leo. GoTV, love it.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix, pants is just for me. It really feels very comfy. I don't have to stop playing. Molfix pants fits me perfectly.
An invention from Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
When I look at you, I can stand the sight. I swear you make me crazy.
This coming Saturday on NTV Jam Down, a very beautiful guest straight from Kingston, Jamaica.
Hey, my name is Sugar, all the way from Jamaica, and guess what? This Saturday, I'll be live on NTV Jam Down with your Caribbean queen, Miss Katiwa. So join us as we celebrate women in the industry.
Bringing you the biggest and the baddest reggae show is none other than DJ Mo, and of course I myself, Miss Katua the Caribbean Queen. So, see you this coming Saturday. We have a date. Don't go nowhere. 10 p.m. up until midnight.
Make sure you tune in.
You see, there's no one in this world that
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4. Our best for you.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kutazama GumzoLaSato. Mtazamaji, nilikueleza kwamba tutakuwa tunarejea tukiangazia tu madhara haswa ya mbinu hizi za upangaji uzazi, lakini naelezwa kwamba kuna watu ambao tayari wamepiga simu. George kutoka Ruaka. George.
Okay, naitwa George kutoka Ruaka, Limuru Road.
Aha, karibu sana.
Na mchango wangu katika GumzoLaSato ni kwamba linaniathiri mimi pia.
Aha.
Linaniathiri kwa familia yangu kwa sababu kuna mbinu ambazo, kwa mfano mbinu kama hii ya kupanga uzazi kutumia sindani
Aha.
inaniathiri mimi kifamilia juu mke wangu nilimpata akiwa na mtoto mmoja na wakati alikuwa na mtoto mmoja na mume mwingine.
Aha. Mhm.
Sasa tukaoana naye akiwa na mtoto. Sasa vile alikuwa na mtoto akasema acha nijikinge ili nisipate mtoto mwingine.
Mhm.
Sasa akajiweka hiyo sindani ya miaka 2.
Aha.
So tumepatana na yeye kama ameweka hiyo sindani already, unaona?
Mhm. Aha.
So sasa mimi tukakaa chini tuongee, mtoto ndio ni mkubwa, yani tukakaa chini kama familia tuongee jinsi tutapata mtoto wa pili, kumbe ako na hiyo sindani, unaona?
Mhm. Aha. Mhm.
So I go for an advice to one of my mentor, my boss who is also my mentor.
Mhm. Mhm.
Akani advise, nikamwelezea the situation ambayo napitia kwa nyumba, tukaongea, and then akaniambia what to do, go and look kwa mke wako, enda muangalie kwa mkono wa left hapa juu kuna kitu huwa wanadungwa. I had no experience about that.
Mhm.
Sasa hiyo ndio ni siku niligundua kumbe kuna wanawake wanaweka hiyo sindani hapa ambayo inazuia hata mkiwa na yeye kwa tendo la ndoa hakuna kitu mnafaidi, yeye amejiprotect already, you are just wasting your energy, unaona?
Aha. Aha. Okay, shukran sana, shukran sana George.
Alafu
Mtaalamu wetu wa masuala haya ya upangaji uzazi ataangazia swala hilo. Naam, naelezwa kuna Esther kutoka Kisumu. Esther?
Nakusikia.
Haya, karibu sana. Mhm.
Nilikuwa nasema mimi nilipanga uzazi ya mkono ile ya 3 years.
Aha. Mhm.
Kama niko na mtoto mmoja boy.
Aha.
Nilipanga ikakaa ikajizoea, nilikuwa nimenona, lakini baadaye ilikuwa iko karibu kuniua.
Mhm.
Nilikuwa na uchungu tumboni, nikaenda hospitalini.
Mhm.
Madaktari wakaniambia ati wenye waliniwekea ndio waliniweka vibaya, ilikuwa niko karibu kuenda ndani sana, ilikuwa ndani sana.
Mhm.
Baadaye nikaenda nikatoa, alafu nikaenda ya sasa ya hii sindano ya mkono.
Aha.
Hiyo naye
Aha.
damu ilikuwa inatoka mingi. Sasa saa hii haitoki sana.
Hatuja Esther, hatukupati vizuri.
Nasema damu ilikuwa inatoka mingi sana kila siku.
Aha. Aha.
Sasa nilikuwa nimeenda hospitalini, nikauliza daktari, sasa hii damu haiwezi hata kusimama, kila siku natoka damu na uchungu na tena wa tumbo.
Mhm. Mhm.
Naam, shukran sana Esther, tujakupata vizuri lakini kwa naona ni kama nimekuelewa kidogo kwa kile ambacho umesema. Na Martha, umemsikiza amezungumzia mbinu tofauti za upangaji uzazi ambazo ametumia. Amesema ametumia dawa, ametumia hiyo implant na akaona ni kama anaathirika kiafya. Itakuwaje? Labda unaweza zungumzia baadhi ya mbinu hizi labda ndio mtu apate kuelewa, kwa sababu hata maoni hapa naona anatumiwa wengi sana wanasema hawaelewi mbinu hizo na wanaambiwa kwamba kuna madhara mengi sana hadi wanaogopa kutumia.
Kama niliposema awali na mama yetu alitueleza zaidi kwamba kuna dhana ambazo si za kweli kuhusiana na upangaji wa uzazi, hizi mbinu ambazo tunapanga uzazi nazo. Na nikigusia tu, ni vizuri sana kama wanawake ama wanawake wachanga tuende katika vituo vya afya, kwa sababu kila mtu, kila mwili ya mtu iko tofauti. Mimi naweza tumia depo ambayo ni ile sindano ambayo ni ya miezi 3 na nikuwe sawa kabisa.
Aha.
Afya yangu ikuwe nzuri, height yangu, weight yangu ikuwe sawa, pressure yangu ikuwe sawa, nisiwe na anything side effect in terms of nausea, sijui nini, kutapika, pressure, vitu kama hizo. Na mwenzangu ambaye tulienda na yeye pamoja atumie the same depo lakini imwharibikie. So kumjibu Esther, aende sisemi atafiti but aendelee kutafiti, kwa sababu ni through experience ndo unajuaga gani ni lako. Ya kwanza labda nitaanzia na together with ule mhudumu wa afya, tutaanza na depo. Depo hii isipo ni nini under her supervision or his supervision, isiponiendea vizuri, then ananipeleka kwa another method ambayo ni mbinu ingine.
Aha.
Hiyo mbinu ya pili isipo work, ndo tunaenda tena kwa ingine.
Sasa tuseme ni kama kubahatisha, mchezo wa kubahatisha tu, yani kila mbinu unajaribu jaribu mpaka upate ile yako yenye inakufaa.
Ni kubahatisha kabisa kabisa.
Aha, George amezungumzia mke wake ambaye ni kama anatumia implant kwa sababu amesema sindano, lakini naamini kwa sababu amesema kwa mkono.
Kabisa.
Aha. Labda unamshauri vipi? Kwa sababu anasema ana wasiwasi ni kama amemficha ama yeah.
Sana sana vile ambavyo nilikueleza kwamba jamii imerushia mzigo mwanamke, na sisi tumechukua ile mzigo tukasema ni yetu.
Aha.
Hofu ni kwamba iko katika jamii tuko na stigma around hii issue ya family planning.
Aha.
Sijui ilitoka wapi, but ni vile ambavyo tulilelewa. Ndo simlaumu sana mke wake George, lakini sasa George anafaa kukaa chini na mke wake waelezane, kwa sababu sana sana si nilikueleza kwamba decisions ama maamuzi inafanywaga kulingana na utafiti ambao umefanywa. Maamuzi sana sana ni kwa yule mwanamume, na sana sana yule mwanamume anakuwaga hana fahamu tosha katika hizi mbinu ambazo tunatumia kama wanawake.
Aha.
Sasa hilo ndo pengo ambalo liko hapo. So kama vile ulitu challenge wasichana ama na vijana, twende tukawaelimishe our boyfriends na pia wame wetu kuhusiana na hizi methods. Apart from hiyo awareness, tunaweza warudisha karibu, kwa sababu kwa miaka mingi wanawake wamekuwa wakitumia ile depo kwa sababu ina feature.
Aha.
So hata kama mimi niko na mwanamume haizi jua ninatumia method gani. Ndio kwa sababu umeona sijui alienda akauliza, akaambiwa enda on your left hand, on her left hand mguse. So sana sana sisi kama wanawake tunahofia hiyo.
Aha. Naam.
Kuna hofu na hiyo hofu inaletwa na stigma.
Naam, shukran sana. Benjamin, tukimalizia tu kwa sababu hatuna muda, kuna wale ambao labda umempa mke wako tayari umempa jukumu la kupanga uzazi, ametumia mbinu hizo, ameharibikiwa labda mwili, amenona, ameongeza uzani kidogo, unamwacha. Ni sawa?
Siwezi muacha sababu ndio nilikuwa nimesema hapo awali, kama nimependa hiyo kitu nimemwambia tufanye namna hii, unamwangalia fenye yako, na kitu ya kwanza sio ati ile ya kujificha. Ukifika pale unamwambia hapana, Hii ndio njia. Si ni ile ni hospitali, enda upimwe kwanza.
Kwa hivyo mnafanya pamoja kwa pamoja, mnajihusisha pamoja.
Mnafanya pamoja, umwambie namna gani, hii ni kupimwa, tumepimwa, uko sawa, daktari alikubali. Unaona ni sawa, lakini hii umesema ni kweli, anaenda anadungwa, ile kujificha yeye hataki kukuambia, madhara inakuja. Lakini mkiwa pamoja, together is one.
Naam, shukrani sana Kadzo.
Yes.
Kuna wale ambao wanaficha, wanafanya kwa kuficha, kwa sababu kama tu nikisoma tu maoni moja hapa anasema wangu hataki kupanga uzazi, anataka tu watoto na hawezi afford, what can I do? Na kuna mwingine anasema anajiita Henry, anatoka Pipeline, anasema nilifanyiwa vasectomy na bibi yangu hajui, anataka tu watoto but we can't afford, ni makosa?
Ni makosa. Ni makosa huyo kijana, na kama anataka uwazi basi asimwambie yeye na mkewe. Wacha aite mtu mzima kama babu ama nyanya aje ajifungue, manake hapo alifanya makosa kufanya kitu bila kuambia mke. Kufanya family planning iwe ya mwanamke ama ya mwanamume ni lazima muelewane, na hili jambo nimelianza tangu mwanzo. Kuna wale ambao wanatumia wakanenepa, wakapanda pressure, walikuwa hawana pressure, wakawa na moyo kwenda mbio kila wakati, wa kisunzi kisichoisha, kunyesha kusikogoma. Na kuna wale ambao wanatumia wakakonda, yani mpaka akashindwa, akakauka kabisa kabisa, akakauka.
Akakauka kabisa.
Wengine hormones zilienda kabisa, hakuna, ni wamo tu. Lakini tunaambiwa angalia ambayo inakufaa. Kama haikufai usiendeshane nayo, na usimeze dawa kubalansisha hormones. Toa hiyo family planning, zibalansi tu zenyewe. Hii yenye inaitwa nini coil, hiyo iko sawa kabisa, lakini nayo huwezi wekwa mpaka upimwe kizazi chako kama kinaweza kuhimili uwekwe. Nani anasikia vibaya sana, hata mimi namsikitikia kwa sababu alijua nikioa hata kama ana mtoto lakini bado atakuja kunizalia.
Nitapata wangu.
Makosa aliyofanya ule bibi alipoingia katika hilo ndoa, hata kama pengine alikuwa amefanya ili kujikinga, manake watu husema ninapata mtoto sitaki kupata tena, mwenyewe nang'ang'ana nimlee. Lakini pia akapata mwanamume akaingia katika ndoa. Uzuri yule bibi angeenda akaitoa hii, kwa sababu ameingia katika ndoa mpya, aitoe hii ili amzalie huyu mtoto wa wenyewe.
Ndoa.
Basi akimzalia ndo hapo aseme tena hebu tupange angalau wakuekue. Halafu sasa unaona ameoa, amemkaribisha, amempenda, ameridhia, lakini kuna jambo linamsumbua hili la kuweka hii family planning, ambapo yeye hakuwa anajua. Na hapo hakuna kesi ndefu, ni kutoa tu. Ukitoa hizi hormones zitabalansika mwenyewe atanini. Wengine husema na meza madawa nisafishe tumbo, lakini mimi naona hizi zikibalance ni hivyo.
Zenyewe tu.
Mimi wito wangu sana nasema jamii iliunganishwa watu wawili wakawa kitu kimoja. Kila mmoja na kila ndoa ina sheria na kanuni zake. Ukitaka kufanya jambo na wewe umeoa, hebu mshauri mwenzako, ili hata likienda likitoa madhara mwenzako atakukubaliana na wewe, na likienda likitoa uzuri mwenzako atakukubaliana na wewe. Lakini usiondoke mwanamume ukaenda ukajifanyia vasectomy halafu unamficha bibi yako. Kuna njia nyingi, hata kupindua kizazi, unaweza pindua kizazi. Kama pengine hizi nyingine zote zimeshindikana, basi pindua tu. Na pia hiyo pindua nayo ni lazima ijue madhara yake na uzuri wake, si tunaenda tu. Na ukiipindua mpaka mumeo ajue, asije akawa anataka mtoto, wewe kumbe ulipindua. Sasa yeye anakazana, watu wanakosana, wanapigana, kumbe hujausema ule ukweli, na huyu ni mumeo. Lau kama utaondoka basi ukaolewe kwengine, lakini kama huyu ni mmeo na kama huyu ni mkeo, tuweni wazi, tupange uzazi kwa umoja, tuendekeze pamoja na tupate watoto wale ambao tunataka na Mwenyezi Mungu atakaotujalia, tuwalee kwa wema na ndoa zikae kwa wema. Shukrani, mpaka wiki ijayo.
Naam, shukran sana Kadzo. Shukran sana Martha Kombe ambaye ni mtaalamu wa upangaji uzazi na Benjamin ambaye ni mzazi. Shukran sana kwa maoni yenu na kutuwezesha tu kuelewa haswa kuhusiana na hatua hii ya upangaji uzazi. Mtazamaji, ni mambo ya kuhusiana kwa pamoja, kufanya kwa pamoja tu, usimfiche mwenzako ili mwenzako pia ajue ni mambo yapi anafaa kuzingatia, na pia tu tusaidiane kuelewa mbinu hizi za upangaji uzazi, madhara, itakuwa tu ni bora kwa jamii pia kwa jumla na kwa familia, iwe ndogo iwe kubwa. Naam, ni hayo tu. Shukran sana kwa kuchangia, kwa wote waliofanikisha GumzoLaSato. Shukran sana. Tuonane upande wa pili wa studio kwa taarifa za NTV Weekend.
Siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Piga *444# utunukiwe credo double double.
When I look at you, I can stand the sight. I swear you make me crazy.
This coming Saturday on NTV Jam Down, a very beautiful guest straight from Kingston, Jamaica.
Hey, my name is Sugar, all the way from Jamaica, and guess what? This Saturday, I'll be live on NTV Jam Down with your Caribbean queen, Miss Katiwa. So join us as we celebrate women in the industry.
Bringing you the biggest and the baddest reggae show is none other than DJ Mo, and of course I myself, Miss Katua the Caribbean Queen. So, see you this coming Saturday. We have a date. Don't go nowhere. 10 p.m. up until midnight.
Make sure you tune in.
You see, there's no one in this world that
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4, our best for you.
This looks different.
It is. See for yourself.
Okay, so it's a photo.
Look closer. Photos within photos.
What about video?
8K video. Beyond cinema quality.
So
you can pull portrait quality photos straight from video.
But will it last the whole trip?
Battery for the whole trip and the way back.
This is different.
Told you.